Hakupendezwa nao.
Waliangamizwa jangwani.
Aliwaua jangwani. Kwa nini aliwaua?
Nitarudia, nitaendelea mstari wa 6.
Aha.
Basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani, wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
Aha. Eh. Aha. Aha. Eh. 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 Mm. Eh. Aha. Aha.
Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000.
Aha. Aha. Aha.
Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka.
Aha. Aha. Mm.
Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu.
Aha. Aha. Hapo ziko pointi nyingi sana. Kona yangu ni moja tu.
Basi mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yaliandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani.
Aha. Aha. Mm. Safi kabisa. Kona yangu ni moja tu. Haya yaliyowapata wenzetu, yote tunayoona ni kwa sababu ndani yao kulikuwa na majuto. Walikuwa wanajutia kwa nini tuko hapa, na kupitia kile vikazaliwa vitu vingi, malalamiko, vikazaliwa vitu vingi, bora tuabudu sanamu tu, maana hatujui Musa alikoenda. Malalamiko, kwa nini hivi, kwa nini hivi? Kwa hiyo hoja ninayokuleta hapa, haya yaliandikwa kwa mifano kutuonya sisi tutakaofikia na misho hii, kwamba misho hii tuliyo nayo ni ya kujifunza kwa wengine. Kwa nini hawakufika Kanaani? Na Ibrania kaja kaeleza vizuri, hawakufika Kanaani hawa kwa sababu ya kutokuwa na imani. Imani haikujengeka kwao. Ndio maana usipoondoa majuto ndani yako, hakuna ibada itakayofanikiwa. Ndio maana niliwaambia jana, watu wanafanya ibada, wanakuja kanisani wanalia, usifikiri wanamlilia Mungu, wanakuwa wanalia mateso ya nyumbani. Mama amepigwa ngumi na mume wake, alafu pamevimba, anafika kanisani ni kulia, analia, sio anamlilia uzuri wa Mungu, analia kwa mateso ya mume wake. Mwingine analia kwa sababu nyumbani hakueleweki, yaani amlilii Mungu uzuri wa Mungu. Kwa hiyo wanalia kwa sababu ya mambo na ugumu na vitu walivyonavyo kwenye moyo. Kwa ibada inafanyika kwa sababu ya vitu, halii kwa sababu ya uzuri wa Yesu, analia kwa sababu ya mume. Umeona sasa? Kwa hiyo maana yake nini? Mioyoni bado kuna majuto na uchungu. Na kumbuka ya kwamba baraka za Mungu hazichanganywi na majuto. Si unanielewa? Kwa hiyo lazima mtu ujue ya kwamba hao wenzetu yaliandikwa kwa mifano tu ili kutuambia sisi tutakofikia na misho hii. Ndio maana tunaonywa katika Maombolezo. Sikiliza, usipoondoa ukiwa katika maisha yako, ibada utakayoifanya haina maana. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18. Sikiliza hapo. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 6, mstari wa 16 mpaka 18.
Maombolezo sura ya 5
Ya 5 mstari wa 16 na 18.
mstari wa 16 na 18.
Ndiyo.
Neno la Mungu inasema hivi.
Linasemaje mtumishi wa Bwana?
Maombolezo,
Maombolezo sura ya 5. Twende pale haraka.
twende haraka. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 16. Neno la Mungu inasema hivi.
Linasemaje?
Mstari wa 16 anasema, taji ya kichwa chetu imeanguka, ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi.
Taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi.
Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia,
Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia.
kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema.
Kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema. Malizia ule mstari.
Mstari wa 18, kwa ajili ya mlima Sayuni ulio ukiwa,
Malizia huo. Kwa ajili ya mlima Sayuni uliokiwa, mbweha hutembea juu yake.
mbweha hutembea juu yake. Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi.
Wewe Bwana unadumu milele. Ameishia tu hapo. Sasa naongea mambo matatu hapo. Jambo la kwanza anasema hivi, anasema mioyo yetu imefanya nini? Imezimia, macho yetu hayaoni. Jambo la tatu anasema mbweha wanatembea juu ya mlima Sayuni. Ukisoma mstari wa 16 ni kwa sababu ya nini? Ukiwa. Ukiwa umetajwa huo umesababishwa na nini? Na dhambi. Bwana asifiwe sana. Sasa mlima Sayuni ni nani? Mshike mwenzako mwambie wewe ni mlima Sayuni.
Kanisa la Bwana.
Mwambie wewe ni mlima Sayuni. Mbona mnaogopana? Kwa nini kanisa mnaogopana? Yaani kumtikisa mwenzako maana yake silale, awe active, asikilize. Ndio maana yake. Mlima Sayuni sasa, mimi nasema mbweha. Mbweha anatembea, yani mbweha sasa Anatembea juu yako, yaani mbweha. Biblia inasema katika Zaburi ya 125, wamtumainio Bwana ni sawa na mlima Sayuni. Kwa hiyo wewe ni sawa na mlima Sayuni, lakini kwa sababu moyo umezimia, lakini pia macho yako hayaoni, ili kwa sababu ya uchungu wa ukiwa na dhambi. Kwa hiyo mbweha sasa linatembea kwenye. Kwa nini mbweha anatembea kwenye kanisa la Bwana? Kwa nini mbweha anatembea kwenye mwili wako? Kwa nini mbweha anazunguka kwenye mwili wako? Kwa sababu ya ukiwa, majuto yamempa mbweha nafasi atembee kwenye mwili wako, atembee kwenye ndoa yako, atembee kwenye familia yako, na anakanyaga kwa raha zake mbweha. Mbweha aliyokuwa anaongea na Israeli alikuwa ni wafalme, walikuwa ni watawala, walikuwa ni viongozi, ndio waliokuwa wamewakamata wamepeleka Babeli. Babeli kule walikuwa wanatumikishwa, wale walikuwa wanajulikana kama mbweha, wana roho ya kinyama. Ndio maana Yesu akamwambia, kamwambieni yule mbweha leo na kesho na ubiri jina, kesho kutwa nakamilika. Manake wanaitwa mambweha, watawala. Sasa na wewe anayekutawala, anayetembea kwenye maisha yako anaitwa mbweha. Usiruhusu jirani, mtu yoyote atawale maisha yako. Maisha yako yanapaswa kutawaliwa na Kristo peke yake. Sio, unanielewa? Ndio maana wimbo ulio bora sura ya 2 mstari wa 15 maandiko yanatuambia ya kwamba tuondoe wale mbweha wadogo wanaoliharibu shamba la mizabibu. Mbweha wadogo wanaoliharibu shamba la mizabibu. Mbweha wadogo ukiwa, majuto, dhambi ziondoke, ili shamba la mizabibu ambao ni wewe usiharibiwe. Mashamba yameharibiwa kwa sababu ya mbweha, ukiwa, majuto, malalamiko yameharibu shamba la mizabibu. Ndio maana Bwana anasema kwa sababu ya majuto, kwa sababu ya ukiwa, mioyo yetu imezimia. Ndio maana angalia Zaburi ya 100 na ngapi? Na 33, 30 na ngapi? 33, 137. Wana wa Israeli wanalia wakiwa utumwani Babeli. Maandiko yanasema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Kwa sababu walituambia, walitulazimisha hivi, tuimbieni nyimbo za Sayuni, tuimbieni nyimbo. Wana wa Israeli wakasema tutaimbaje nyimbo tukiwa katika nchi ya ugeni? Hivi unafikiri utamwabudu Mungu?
Nasema Zaburi 30 137 mstari wa kwanza, kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia,
Tukalia
tulipokumbuka Sayuni.
tulipokumbuka Sayuni.
Katika miti iliyo katikati
Katika miti iliyo katikati tulivitundika vinubi vyetu, maana huko
tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na walituonea, walitaka furaha, tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
waliotuchukua mateka wale mbweha walitaka tuwaimbie nyimbo, walituonea, walitaka furaha. Hebu sikiliza jamani, watu walivyo. Yaani mtu akisha kukuonea anataka wewe ndiwe kiburudisho, uwe furaha kwake. Yaani akisha kutawala mtu anataka, ndio maana hata zamu unajua shetani amekutawala. Anataka akikutawala shetani anataka uwe kiburudisho, atakupelekesha huku na huku. Yaani ndio kiburudishe kwake. Anakuambia sasa wewe si mlokole wewe, hebu tuimbie nyimbo zako za kule kanisani za mnazoimbaga. Hebu angalia hiyo kejeli. Wana wa Israeli walikuwa utumwani Babeli, wanaambiwa na wale wafalme, hebu tuimbieni basi zile nyimbo. Tuimbieni zile nyimbo mlizokuwa mnaimba kule Sayuni. Wanaweza wakasema tutaimbaje nyimbo tukiwa utumwani? Na wewe ninakwambia huwezi ukamwimbia Mungu ukiwa na majuto, ukiwa umemilikiwa, umetekwa, ni ngumu. Huwezi ukamsifu Bwana, huwezi ukaomba katika roho na kweli ukiwa utumwani, ukiwa umemilikiwa. Sharti watu wafunguliwe mioyo, mioyo ikawe sawa, ili wamtumikie Mungu katika roho na kweli. Mioyo yao isipofunguka, watakuwa na mwabudu Mungu katika mwili. Mtu anamwabudu Mungu na mateso, unamwabudu Mungu na mateso. Hivi nafikiri ibada itaendeka? Ibada itaenda? Haitaenda. Sasa ili umwimbie Mungu lazima uwe salama katika moyo. Naongea na mtu? Naongea na mtu wapendwa? Kama naongea na wewe nipungie mkono nione kama tuko pamoja. Naelekea kumaliza, najua umechoka. Naelekea kumaliza. Sasa hebu jiulize. Jiulize kwa bali ya majuto. Ni wangapi ambao waliwahi kupitia kwenye majuto na wakaingia kwenye maombi, maombi yakaenda? Ni nani? Hayupo. Sikiliza, mimi mwenyewe ngoja nikwambie, mimi nawapa ushuhuda wangu. Huwa nawapa ushuhuda, hata jana niliwapa ushuhuda wangu. Mimi moyo ukikaa vibaya, yani fikra na mawazo ikikaa vibaya, hata kwenye maombi siendi. Naenda naomba nini? Hakuna nitakachoomba. Kwa sababu hakuja kaa vizuri huku. Wangapi wanandoa hapa waliwahi kushindana na ume zao na wake zao, maombi yakanoga?
Kama upo nipungie mkono kwamba mimi maombi yalinogaga, nilikosana na mke wangu, mume wangu alikuwa amenidunda ngumi, lakini maombi yalinoga nyumbani. Kama upo nipungie mkono. Hayanogi mpaka huku ukae vizuri, kukikaa vizuri maombi yatanoga. Utaomba paka na msifu na Mungu na lukaluka. Kwa usipotengeneza huku hakuna kitakachoendelea. Kwa hiyo huku kutengenezwe, kusiwe na majuto, kusiwe na ukiwa, kusiwe na uchungu. Amen. Hoja ya mwisho, hoja ya mwisho namalizia hapo. Hoja ya mwisho ambayo ninamalizia, ambayo ni sijini ya 8, malizia hapo. Hoja ya mwisho na ya 8, ondoa ujuaji kwenye moyo. Ondoa ujuaji kwenye moyo. Napomalizia hoja hii nataka unielewe vizuri. Kumbuka tulikuwa tunaongelea kwa habari ya ukarabati wa ndani ya mtu ili ibada ifanyike katika roho na huyo mtu amuone Mungu. Unapoweka ujuaji, yani unaposema ninajua, pale unaposema ninajua, mtu akishasema kwamba ninajua, najifanya ninajua, pale ndipo hatajua. Yaani pale ndipo hatafanya nini? Kwa hiyo unapojifanya unajua Mungu sana moyoni na kusema mimi namjua Mungu, ndipo kiburi kinapotengenezwa. Yaani kiburi huwa kinatengenezwa pale unaposema ninajua, namjua Mungu sana, pale ndio kiburi kina. Unajua kwa nini wanaosoma sana Biblia au vyuo vya Biblia na nini na watu wengi ni vizuri kusoma. Unajua kwa nini inakuja tengenezewa kiburi? Mimi nimesoma sana, nina degree ya Biblia, nina nini, utaniambia nini wewe? Ukimwambia ile andiko hilo nalijua, ukimwambia hilo nalijua, pasipo kujua Roho anajifunua kwa namna ya tofauti. Hata kama andiko unalijua, unapohubiriwa, unajua watu iko hivi, Biblia inapofunguliwa Mathayo 6:7, hilo nalijua hilo. Ombeni mtapewa. Mathayo 7, ombeni mtapewa. Hilo nalijua. Kumbe hajui kuna mafunuo ambayo Roho Mtakatifu anaachilia wakati huo, lakini kwa sababu ya ujuaji anajifanya anajua. Kwa Mungu unaposema ninajua, ndipo hujui.
Amen. Amen.
Sio, unanielewa?
Amen.
Yaani kwa Mungu hakuna kujua. Wana wa Mungu iko hivi. Kwa Mungu yani tunajua ni sawa na katone kidogo kwenye bahari. Mungu ni mkuu sana, hakuna anayeweza kumjua. Kilichomfanya shetani akaanguka, alijifanya anamjua Mungu. Akasema napanda pale, nitapanda. Kumbe hajui mamlaka yake ni kubwa. Hakutaka hata pigane naye, akamwambia malaika Mikaeli, pigana na huyo. Kwa nini? Mungu ni mkuu. Na ndio maana jiulize hivi, kwa nini wale wazee 24 na wenye uhai wanne wanaabudu kila siku na wachoki? Ulishawahi kujiuliza? Manake wanapoinama hivi, wakiinuka wanakuta utukufu mwingine umebadilika. Wanainama tena, wakiinuka wanakuta tena, yani tofauti na walivyoona mwanzo. Kwa hiyo wamesahau hivi alikuwaje, hili tena wanainama, hili yani ndio hivyo. Kwa nini tutakapoenda mbinguni hatutachoka kutazama, hatutachoka kutembea? Kwa nini? Unapotembea hii barabara, unaporudi unakuta tena ni upya, ni barabara mpya tena. Unapotembea ile ulioliona unakuta tena ni lipya tena. Yaani vitu vinaumbika kila siku. Ndio maana mbinguni hakuchoshi. Duniani ukienda Bukoba utachoka, mazingira ni yale yale. Mbinguni ukitembea njia hii, unaporudi ni njia imekuwa mpya, imetengenezwa tena, vinaendelea kuumbwa vitu, vinaendelea, yani kila siku tukufu unaendelea kubadilika, kwa sababu Mungu hamaliziki. Hakuna anayemaliza Mungu. Mungu ni mkuu sana. Sio, unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo ukiondoa ujuaji utamwabudu Mungu vizuri. Kwa nini? Kwa sababu sikiliza, Ayubu, Biblia inasema kwamba hapakuwa na mtu kama Ayubu aliyekuwa mkamilifu katika ile nchi. Na maandiko yanatuambia ukisoma Ayubu 42 mstari wa 3 na wa 4 na kuendelea, Ayubu anashangaa, anasema kuanzia sasa najikataa na ninatubu, najigaragaza kwenye mavumbi. Kwa nini? Nilikuwa ninasema nasikia tu kwa sauti yangu, sasa macho yangu yamekuona. Ayubu, mbona ulikuwa mtakatifu? Mbona ulikuwa mkamilifu kwenye ile nchi? Sasa leo inakuwaje? Anasema mimi mwenyewe nilikuwa nasikia tu habari za Mungu, sasa hivi ninaona. Nataka nikwambie wewe unayesikia habari za Mungu, siku kikutana na mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda, akaja kwako nataka nikwambie hata dhambi uliyokuwa unaizoea hautaitenda tena. Mimi nakwambia akaja mfalme. Jana nikakwambia alipounguruma, wako wapi washtaki wako? Hakuna aliyebaki hata mmoja, wote walikimbia. Kwa nini? Aliingia na hukumu, akasema ninyi mnaondoa vipanzi, ndani yenu mna maboriti. Haya, pigeni mwanamke mawe kama una dhambi. Watu nani hana dhambi? Wote wakakimbia. Kwa nini? Wajifanya wajuaji. Sheria ya Musa inasema hivi, hamjui.
Kibao kimebadilika. Sasa hivi sheria zimeandikwa kwenye mioyo ya watu.